Katika taarifa zinazoenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii zinazoeleza kuwa Katibu Mwenezi wa CHADEMA wilaya ya Sumbawanga Mjini, Dioniz Kipanya, alitekwa na watu waliodaiwa kuwa ni askari polisi kutoka ofisi ya RPC Rukwa mnamo Julai 26, 2024. Tukio hili limeibua hisia kali na wasiwasi miongoni mwa Watanzania. Ndugu, jamaa na marafiki wa Dioniz Kipanya wamefanya jitihada za kumtafuta ndugu yao katika vituo mbalimbali vya polisi mkoani humo, lakini juhudi zao hazijazaa matunda. Wameshindwa kumpata Kipanya na hali ya sintofahamu imezidi kuongezeka. Akizungumzia suala hilo, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Rukwa, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Shadrack Masija ametolea ufafanuzi juu ya tukio hilo. Masija amesema kuwa jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa kina kubaini ukweli wa madai hayo na kuwataka wananchi kuwa na subira wakati wakifuatilia jambo hilo. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa kadri uchunguzi unavyoendelea. Mimi ni Elias Mwagachi.
Kwanza kabisa, kama mitandao inavyoelekeza au inavyosema kwamba kuna swala la utekaji, hilo nilikanushe tu kwa nguvu zote kwamba hakuna utekaji wa aina yoyote uliotokea kwenye mkoa wangu wa Rukwa. Nimekwisha wasiliana na familia ya ndugu huyo anayedaiwa kutekwa na watu ambao inadaiwa kwamba walijitambulisha wanatoka ofisi ya RPC. Nimewasiliana nao ndugu zake, wanasema jambo hilo halipo. Kwa kifupi, walikuwa kwenye maongezi tu ya kawaida nyumbani, akapigiwa simu akaondoka, basi ndio hivyo, hakuaja kwamba hajarudi mpaka leo. Na ilikuwa tarehe 26 mwezi Julai, mpaka leo hajaonekana. Kwa hiyo swala la utekaji halipo. Ni swala tu ya mitandao. Unajua siku hizi kila mtu anaandika, huyu ana hili anaona aandike, wengine kwa interest zao. Kwa hiyo ndugu wanahabari, iko hivi. Kawaida sisi tukipokea taarifa ya mtu aliyepotea, zipo taratibu ambazo tunazifanya. Kwanza tunaipokea ile taarifa, tunaifungulia faili, tunaanza kupeleleza kama zilivyo kesi zingine, japokuwa hii sasa inakuwa na utaratibu mwingine zaidi. Tunahojiana na ndugu na marafiki na mtu yeyote mwenye taarifa zozote zile, basi tunawasiliana naye na tunaandika maelezo yake. Then tunatangaza vituo vyote vya polisi, ikiwezekana hata nchi nzima, ili wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kumtafuta huyo mtu aliyepotea. Niwatake wananchi wa mkoa wa Rukwa, unapopigiwa simu kwamba unatakiwa polisi, hebu jihakikishie huyu anayekupigia kweli ni polisi kweli huyu. Kama wamekuja mpaka nyumbani kwako wanasema twende kituo cha polisi, jihakikishie huyu ni polisi. Namba yangu ya kamanda wa polisi mkoa ipo, lakini viongozi wengine wote wa kipolisi zipo kwenye vituo vya polisi, na zingine huwa tunatangaza tu watuulize kwanza, je, kamanda iko hivi hivi na hivi, iko sawa? Sisi tutatolea maelekezo. Lakini inapotokea vile vile la namna hiyo, wajulishe ndugu, majirani, jamani, mimi nakwenda huku nimeitwa, vitu kama hivyo, ili tuweze kuepukana na mambo mengine haya ya kuanza kusingiziana fulani katekwa katekwa.